Mm.
Sasa kuna huyu ndugu yako anaitwa Emmanuel, si unamjua?
Mm.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikosana kidogo na angependa kukuomba msamaha kama dadake mkubwa. Joan, mbona unacheka? Umeshangaa sana Emmanuel amekupeleka patanisho. Ametulilia hapa anasema ulimpatia mbuzi aenda auze. Ye akauza vizuri na akanunua ingine, lakini ukalalamika ni kama amekugonga kidogo. Ilikuwa ni kweli ama si kweli, Joan?
Tutaongea kesho.
Ati?
Tutaongea.
Yuko hapa kwa line. We Emmanuel.
Hello.
Hebu omba dadako msamaha asikie.
Radio Jambo Patanisho.
Kuanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha, naona ujumbe wake hapa anasema, jambo patanisho. Mimi naitwa Francis Mayani ambaye ana miaka 44, anatoka maeneo ya Kisii. Mimi ni ofisa wa magereza na ningependa mnipatanishe na mke wangu Beryl ambaye ana miaka 27. Tumekuwa kwa ndoa for 6 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu December 2024 baada ya miscommunication ya kitu kidogo sana. Wakati nilimpeleka interview, kutoka hapo ndio alibadilika. Kwa sasa hata ashiki simu zangu. Kwa hivi sasa mimi niko Kisii na yeye ako kule maeneo ya Ruiru, na akanipatia namba yake pale. Kwa hivyo alimpeleka interview akapata kazi. Hapo ndio utata ilianza, eh?
Hiyo ni assumption kwamba alipata kazi. Yeye amesema tu baada ya interview ndio utata ulianza. Acha tumsikize.
Haya, kwa hivyo wacha tupigie Bwana Francis atueleze hii kesi yake na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba ndugu yangu Bwana Francis, shika simu yetu tueleze kidogo na tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba Francis, shika simu yetu. Hii simu inalia namna gani?
Hii simu iko na mushkil already.
Francis, unatupata?
Yeah. Nawapata kabisa.
Haya, nimeona uko umeweka redio hapo karibu. Naomba uzime redio, eh?
Nimezima redio.
Umezima, eh? Haya, hebu tueleze kilichotokea tafadhali.
Yes. Mimi nilipiga bibi yangu alipiga transfer akaenda Ruiru.
Oh, mlikuwa mnafanya na yeye?
Alikuwa anafanya ina Kericho.
Oh, kwa hivyo yeye pia ni afisa wa prisons, eh?
Yes, alienda interview huko akapata uhamisho.
Oh, akapata interview akahamishwa, eh.
Sasa kufika pale mimi nilienda nikamkodishia nyumba nje. Kumkodishia nyumba nje ikawa tu ni kitu kidogo kutolipa. Wakati wa Disemba nilikuwa na mambo msuko msuko mingi ya hela. Sasa nikamwambia wewe, hii mwezi wa Disemba juu tuko na mambo mingi na watoto wanaenda shule, hii mwezi nilikuwa naomba wewe ulipe nyumba rent. Tukaelewana. Lakini kuenda pale alienda mwezi wa 9, nikaenda mwezi wa 11, nikaona hata kama wewe ni mwanaume unaona kwa nyumba si vile tulikuwa na yeye. Sasa kufika nikamwambia hii Disemba utalipa rent ndio mtoto aende shule next year, yani January. Sasa nikaenda huko ndio at least tupange maneno ya watoto vile ataenda shule. Nilipofika nilipata hali si hali, amekaa mtu wa ni maneno maneno kwa nyumba. Nikawa na hasira ile kidogo tu, nikamwaga maji kwa nyumba.
Ukamwaga maji kwa nyumba.
Hasira juu alikuwa anajibu vibaya, akaniambia oh, maneno lipa rent. Nikamwambia si tulielewana na wewe, hii rent ya mwezi wa Disemba utalipa, ndio sasa na mimi nipeleke mtoto shule. Sasa akawa mtu mwenye fracas. Sasa siku tumeamka asubuhi tu nikamwambia si unipe chai madam nikunywe ndio niende Nairobi.
mimi nataka kurudi Kisii. Hakutaka kusikia maneno yangu, akaanza kunywa chai peke yake hapo, kaa nimekaa tu. Akatoka, akaanza kufua nguo. Sasa katika ile hali ya kuuliza yeye, mimi nikaona tu anatoka, anafungua mlango mahali tulikuwa tuna rent. Anaenda nje. Kwenda nje, akaenda nje pale kwa police station. Akaenda pale akasema, oh, mimi naona bwana yangu ananigombanisha gombanisha, ni kama niko kwa hatari, amenipiga. Ai, nikasema wacha nifuate mke kwenda nje. Tulikuwa na ofisa mwingine pale, tukaenda mpaka polisi pale. Fika police station akasema bwana bibi amekuja hapa amecomplain. So nikamweleza vile kuko, akasema hiyo ni issue kidogo. Tumeirifaa huko kwenu. Mimi kukua hapo hiyo siku nikaona gari inakuja, lori mzima. Wanakuja inafika hapo mahali tumerent. Bibi nachukua vitu naweka ndani ya lori, ananiambia mimi maneno yako wewe staki, staki. Ameingiza vitu ndani ya roli. Roli ikaingia ndani. Mimi nikaachwa hapo, nimekaa hapo kama siku tatu, sina mahali pa kulala, sina nini. Akaingia ndani, mimi nikafikiria labda mwanamke ni ile hasira ama mimi ni hasira ikaruti, akablock namba zangu. Akaingia huko ndani, hajai nipigia. Mimi nikakaa hapo karibu wiki mzima. Mimi nikarudi zangu Kisii.
Okay. Sasa hivi Bwana Francis, unaongea na huyo mke ama baada ya hiyo tukio hamjaiongea tena?
Sijaiongea. Ni kuna siku moja nilikuwa mgonjwa, nilikuwa hospitali, nikajaribu kupiga simu zangu hazikwenda. Nikachukua namba ya mtu rafiki yangu, nikampigia simu, akapokea. Vile alipokea nikamwambia mimi na mgonjwa na nilikuwa naomba nisalimie mtoto. Akasema niko mbali kidogo, nikifika nitakupea simu. Nilifika akakuja akapiga simu, akapea mtoto nikamsalimia. Alafu nikaachana naye hivyo. Akablock namba. Nikajaribu kuambia wazazi wangu, walampigiaga simu, anachukua za wazazi. Wanamuuliza kama umeshakosana na bwana yako basi umpe amfungue basi, kama nikutafuta bibi mwingine nitafute nio. Yeye mara anasema oh, mimi mpaka ni yani hana ile ukweli.
Okay,
na mimi hatujaiongea kwa hiyo muda yote.
Kwa hivyo sasa hivi ulikuwa unataka tukusaidie namna gani? Unataka mrudiane ama unataka kufungue? Kwa sababu umesikia unasema ni kama umefungwa. Unatakaje?
Mimi ninataka yeye mwenyewe na mdomo yake aseme kama tutarudiana. Turudiane, kama haturudiani anifungue na mimi nimfungue, nikuje kuwa mbele pale ifike bado anasema ni bibi yangu, kwa sababu mimi ninaona ni kama labda amepata mwanaume mwingine.
Haya, shikilia hapo basi, tumtafute aseme msimamo wake, kama labda ashapata mwingine labda atakueleza.
Yes.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu. Bwana Francis, tunampigia mke wako baada ya dakika kama ambapo sasa hivi ningependa kumpigia huyu madam ili tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu ambaye anasema bado angependa waweze kurudiana, wana mtoto na naye
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Wacha tu hold, tungojee.
Hello?
Hello, Beryl.
Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sijui kama wewe unasikiza patanisho. Wewe unasikiza eh?
Sauti naye najua.
Ni Gidi na Ghost hapa. Sasa kuna jamaa ametumia SMS hapa anasema kuna vile mlikosana last year. Na anataka kujua msimamo wako kama usha move on ama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana?
Ati?
Anaitwa Francis, unamjua?
Eh, namjua.
Ametutumia SMS hapa, anasema kuna vile mulikosana kidogo. Sasa anatatizika, angependa kujua msimamo wako, ni kama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana ama wewe ulishaamua, usha move on.
Mwambie hakuna nafasi, nilishaamua tu hivyo.
Oh, hakuna nafasi eh?
Eh, ya nafasi imejaa.
Nafasi. Beryl, what do you mean nafasi? Ati nafasi imejaa?
Nilisha tembea, hata yeye anajua.
Oh, tayari uko na mtu mwingine eh?
Sina mtu, ni vile sasa niliamua tu sitaki stress.
Utaki stress, uliamua ukae kivyako eh?
Eh, nitulie nikae kivyangu, nifanye shughuli zangu.
Ah, okay. Jamaa alisumbua sana.
Oh, alisumbua.
Alisumbua.
Eh, sana sana sana.
Kwa sababu yeye anajitetea ati makosa yake ilikuwa ni kutolipa rent moja, ilikuwa ni sijui ni Disemba kulipa rent. Hiyo tu ndio anasema ilikuwa makosa yake, ama kuna mambo mengine ambayo hajatuambia Beryl?
Ai, huyo jamaa kuna maneno mingi. Hakuna mtu ana historia yake.
What do you mean hakuna mtu ana historia yake?
Ah, huyo si mtu wa kuishi na mtu. Ako tu na vitimbi, sarakasi mingi mingi mingi.
Ah, ni acrobat.
Huyo ni Ghost anacheka hivyo.
Ghost.
Hapana, si jamaa ametuambia alikasirika akamwaga maji kwa nyumba.
Alimwaga maji kwa nyumba.
Yote, hadi kwa kitanda.
Ai!
Huyo hata nyumba anaweza choma huyo.
We.
Francis. Francis.
Hello.
Hebu ongea ndugu yangu bana, ongea.
Yaani Gidi. Huyu mama nilikuwa nampenda.
Kuja mniite.
Lakini kitu yenye imetokea tu ni vile aliona ameenda mahali juu atpa, sasa nimekuwa chini kidogo. Ndio hata yeye anajua huyo mama ninampenda, nilikuwa nampenda zaidi.
Akuja moja.
Fura hakunanga nyumba ikosangi kupitana kidogo kidogo.
Hiyo ni kweli.
Kuna ile mnaweza pitana, lakini vile tulipitana hiyo haingekuwa ni chanzo cha yeye kufanya hivyo. Juu ni mtu nimetolea mali, wazazi wake wananijua, wazazi wangu wanamjua. Sasa akiniambia, nikisikia akisema eti nyumba imejaa, sasa mimi nilikuwa naomba hivi, kama nyumba imejaa amnifungue mimi sasa ni mtoto yangu nitakuwa namuona aje, nitakuwa namsalimia aje, na mimi isifike mahali tumeenda tumefika pale mbele kitu imekuwa hatuombi kitu kwa, alafu mtu anasema huyu ni bibi yako. Na sasa nilipeana mali kwao.
Okay, Bwana Francis, ungependa kufungue namna gani?
Mimi
Hebu tueleze, ungependa kufungue namna gani?
nilikuwa naomba kama haturudiani anifungue tu talaka, mimi nitafute bibi mwingine nioe, alafu sasa vitu zangu nione vile watanirudishia.
Kwa hivyo unasema arudishe ile mahari ambayo ulitoa mahari, ulitoa ng'ombe ngapi?
Nilitoa ng'ombe 6 na 150,000.
Hey.
Ati
Hey.
Na imagine Gidi,
mwenyewe.
Hey. Ehe.
imagine kutoa ng'ombe Migori County mpaka Siaya County kwa gari kanta, ni upendo gani kama huo?
Gidi, naomba nikate simu tafadhali.
Ngoja ngoja ngoja, Beryl anataka kuongea.
Ng'ombe sita,
Ngoja ngoja, Beryl.
Niko kitu inaitwa Quarter na naona mkubwa amefika.
Oh, mkubwa amefika.
Tafadhali.
Ah, okay.
Hiyo ni ndugu zake tu, amesikia ukweli anataka kukata.
Niko Quarter Guard.
Oh, Beryl ako kazi, lazima tuheshimu. Ako kazi na mkubwa amefika na hatuwezi, hiyo lazima tuheshimu.
Kweli.
Yeah, lazima tu Beryl, maneno ya mwisho kabla ukate simu. Ameshakata. Francis, eh?
Yes.
Wewe ulikuwa unataka kujua ukweli wa mambo, si ndio? Na ukweli wa mambo Beryl amekwambia yeye hataki stress, asha move on.
Yes.
Sasa sijui kama umeridhika ama hujaridhika.
Nimeridhika, ndio nilikuwa nataka niridhike.
Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa the most important thing, kujua msimamo wake ni gani.
Yes.
Saizi amesema yuko kazi, na unajua hii kazi yenyu mkubwa akitokea lazima uheshimu, lazima ukate hata simu yako.
Exact.
Kwa hivyo hiyo nyinyi wote ni maafisa, lazima tuheshimu hiyo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo Bwana Francis, najua kuna uchungu ile ya kwamba mke amekuacha ama ameamua kuenda kivyake, na mambo ya mahari hiyo nafikiri kwamba ni jamii inaweza
Na ujue Gidi, ile uchungu pia niko nayo. Nikioa huyu mwanamke ilileta issues kwa kazi. I was even demoted because of her.
Why?
I was a trainer by then. So ukitrain mtu alafu umuoe, unapewa discipline.
Oh, inachukuliwa ni kama umetake
Umetake advantage.
Nilikuwa kama
advantage ya kikazi.
Yes.
Oh, umetake advantage ya mtu alafu
so ni yes. But na yeye mwenyewe alikubali. Nilidemotiwa, hata chanzo changu cha kupigwa transfer it is because of her. So nilipata discipline mingi tu kwa sababu yake. Na nimekaa na yeye hiyo miaka yote ati nikiishi na yeye mzuri, alafu imefika mahali sasa ameenda huko, sasa ameona mimi si mtu juu, sasa ameenda ameona amekuwa sasa juu sasa kuniliko. Sasa hiyo ndio kitu huwa sana sana inaniuma mimi.
Na kuelewa, na ni muhimu uongee ikutoke, na vile umeongea nafikiri kwamba yeah, ni muhimu kuongea ndugu yangu Bwana Francis, eh?
Yes. Na vitu mingi mingi zenye nilimfanyia mingi mingi. Unaona? Yes.
Francis, I feel you.
Na pia yeah. Na pia alifanya tukakosana pia na watu wengine wengine because of her. Exact. So mimi nilikuwa nataka nijue msimamo wake, ndio nikipata maneno yangu nikianza asianze kuja. Unajua wanawake unawajua, saa zingine wanaweza jifanya hivyo, kumbe hajatoa akili. Wakati mimi nimeoa mwanamke nimeleta kwa nyumba, unakuta mtu anaanza kukuja kuweka mafraka, na ikienda kuonekana yenyewe huyu ni bibi yako, si ulimtolea mali? So I wanted yeye mwenyewe na mdomo yake nijue ameniambia hivyo, then I move on even me.
Lakini umesikia vile amesema, si ndio?
Yeah.
Okay. Kama umesikia, natumai kwamba umeridhika ndugu yangu, lakini pole sana, pole sana. Haya ni mambo hufanyika. Unaweza kwanza, wanawake unaweza msaidia, unaweza mfanyia kila kitu, lakini baadaye mnatofautiana na huenda hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo pole sana, lakini cha muhimu ni kwamba umeongea, umesema na imekutoka, si ndio?
Yes. Thank you. Yeah.
Na umesikia msimamo wake, si ndio?
Yes. Yeah.
Haya, kwa mengi zaidi napatia wanajambo waweze kupatia ushauri, eh?
Asante sana.
Haya, asante sana Francis, pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Francis ameongea, imemtoka.
Yes.
Beryl amesema nyumba ni kubwa.
He's gone. He's gone.
Amejaza. Si amesema mwenyewe ile nyumba imejaa.
Gidi.
Amesema imejaa. Hawa maafisa wa prisons. Ai, nyumba imejaa.
Aina, hapana Gidi, natia uchungu kwa Francis.
I feel Francis.
I feel him also.
Ametoa kanta.
Eh?
Kanta imebeba ng'ombe kutoka Migori mpaka Siaya.
Ng'ombe mpaka Migori. We?
Jamaa amesema anatoka Migori mpaka Siaya. Unajua hiyo ni distance gani hiyo? Ni kama kutoka hapa Nairobi hadi no, Machakos ni karibu.
Machakos. Serious? Mpaka wapi basi?
Mpaka tuseme wapi? Mau Summit.
Mau Summit.
Yes.
We?
Ukipiga hiyo hesabu 2 hours, no, 2 3 hours drive, 3 hours drive.
That's a very yeah? Two and a half. Ng'ombe wanapelekwa juu ya mapenzi.
Ng'ombe wanapelekwa na kanta juu ya mapenzi ya kuoa.
We?
Beryl akapata promotion.
Yes.
Akasahau ndugu yetu bana.
Bana we.
Ni uchungu. But anyway, kwa mengi zaidi wanajambo watakuwa wanatoa ushauri baada ya habari za saa 3.
Eh?
Emmanuel, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Nimepata ujumbe wako kwamba umekosana na dadako, eh?
Yeah, nimekosana na dada yangu.
Huyu ni dadako mkubwa ama mdogo?
Ni mdogo.
Dada mdogo.
Yeah.
Ehe. Na ni nini ilitokea?
Unajua mimi ni kama niko na talanta ya kuuza mbuzi. Alafu ile wakati nilikuwa kwa sister yangu mkubwa, alafu akanipigia simu eti kuja unibadilishie hii mbuzi yangu.
Huyu dadako mdogo alikuita uende ukambadilishie mbuzi.
Alinipigia simu niende kwake nichukue hiyo mbuzi, ilikuwa ni ndume. Alafu nikatoka kwa sister yangu mkubwa nikaenda huko kwake. Nikachukua hiyo mbuzi, hata hakukua yeye mwenyewe, aliachia tu watoto.
Hapo nje.
Hapo nje akasema eti nikiingia hapo alafu nichukue. Sasa wakati niliingia hapo nikachukua nikaenda nayo kwangu. Nikauza, alafu nikamwambia acha niende nikununulie ile ingine ya kike. Baadaye akasema eti nikanunua ile ya kike, akasema eti ile nilinunua eti ni ndogo, eti pesa zake nilikula karibu sote. Eti mpaka bwanaka amelalamika eti mbona alinipatia mbuzi alafu na yeye ako na bwana hapo. Na mimi nikasema mpaka nikakasirika. Nikasema tulikuwa tunapigiana simu lakini chuchu tu. Lakini nikasema acha tu tutakaa tu hivyo tu.
Hii na hii imechukua mwaka mmoja.
Haijachukua mwaka mmoja, ilikuwa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Mwaka jana.
Mbuzi mwezi wa 10.
Mwaka jana hapa Oktoba hapa. Kwa hivyo ni Oktoba, Novemba, Disemba, miezi 3 iliyopita eh?
Ndio.
Na huyu mbuzi ulimuuza pesa ngapi?
Niliuza 2100.
2100.
Yeah.
Kwani huyu alikuwa ni mbuzi wa kilo ngapi?
Unajua huku sasa hiyo nini huku bei ilikuwa chini kabisa.
Ai. Alikuwa kilo ngapi hivi ukipima pima? Nataka kupima pima. Alikuwa kilo ngapi hivi?
Sijui sasa juu
Unajua kwa nini nakuuliza hivi bwana Emmanuel eh?
Yeah.
Kwa sababu dadako analalamika.
Yes.
Ulichukua mbuzi wake ambaye alikuwa ndume wa kiume mkubwa eh?
Ndio.
Ukauza ukamnunulia mbuzi nyingine, si ndio?
Yeah.
Na akalalamika ile mbuzi ambayo ulinunua ilikuwa ndogo sana.
Yes.
Hiyo ulinunua pesa ngapi? Hiyo ingine.
Ile nilinunua, unajua ya kike huwa niko bei ya juu.
Pesa ngapi?
Sasa ikabidi mnunulie ile ya kike juu yeye alikuwa anataka ile ya kike.
Pesa ngapi? Ulinunua wa kike? Wa kike ulinunua pesa ngapi?
Nilimnunulia 2050.
Okay. Kwa hivyo hapa tuseme tu ulikula tu 50 bob peke yake.
Nilikula tu 50 bob, alafu nikamwambia, akaniuliza uliuza ngapi, nikamwambia 50 bob. Akaniambia angalau nisaidie unipatie angalau 20 bob.
Ai, kwa hii 50 bob bado alikuwa anataka 20 bob.
Akalalamika mpaka wakati wa sasa analalamika.
Na wewe ndio umeenda ukachukua mbuzi ukaenda ukanegotiate mpaka ukauza.
Na mahali nilienda ni mbali kabisa, natumia 150 kufika huko.
Okay, kwa hivyo ulienda hasara ya 50 bob kwa sababu nikitoa ulienda hasara ya 100 bob eh?
Yeah.
Unajua hesabu yote napiga hapa ndugu yangu, niko na calculator napiga hesabu hapa. Huyu dadako pia ni mchoyo sana. Angeacha hii 50 bob ikuwe kama service charge. Unajua service charge?
Yeah.
Sasa wewe anakuweka unatumia 150 na ile profit inakuwa ni 50.
Sasa tena unajua huyo sister yangu huwa ako na madharau mengi sana, hata ilibidi huwa mimi simpigii simu kila wakati. Sasa ilibidi huwa tunaongea tu na ndugu yangu mwingine.
Okay. Nishakuelewa ndugu yangu, nishakuelewa. Kwa hivyo wewe ungependa tumpigie simu ili muweze kurejesha uhusiano, muendelee kuongea kama ndugu na dada eh?
Kabisa.
Haya. Shikilia hapo kidogo. Una miaka mingapi?
Mimi? Niko na 23.
Kwani haujui miaka yako? Okay, na dadako?
Dadangu ako na 32.
32.
Yeah.
Lakini si umeniambia huyu ni dadako mdogo jamani.
Ndio.
Sasa atakuwaje mdogo na ana 32?
Atakuwaje mdogo na ako na 32 na uko na 23?
Huyu ako mbele yangu, ako mbele yangu.
Si nilikuwa nimekuuliza hapo awali ukasema huyu ni dadako mdogo. Kumbe ni dadako mkubwa.
Unajua tuko na dada wawili sasa, kuna yule mkubwa alafu yule mwingine wa katikati.
Mimi nazungumzia yule ambaye unataka tumpigie simu, huyu Joan. Joan ana miaka mingapi?
Ako na 32.
32. Kwa hivyo ni dadako mkubwa eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu.
Asante.
Huyu muuzaji wa mbuzi amechanganyikiwa. Alikuwa ameniambia huyu ni dadake mdogo sasa hivi
Serious. Na unajua Gidi, unaweza changanikiwa hata saa zingine kwa sababu unapata kwamba Kiswahili pia unajua kinaweza kukanganya. Kwa hivyo usimlaumu sana.
Kwa hivyo yeye anadhani ni dada bado ni mdogo.
Exactly.
32 si mdogo jamani. Ikiwa unaendelea kusikiza Radio ambapo tunaendelea na patanisho hapa, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Emmanuel na dadake mkubwa, hata ingawa hapo awali alikuwa sema huyu ni dadake mdogo. Ana miaka 23 na dadake ana miaka 32 pale. Na anasema yeye ako na talanta ya kuuza mbuzi, na anasema huyu dadake alimpigia simu aende achukue mbuzi wa ndume pale aweze kuuza, na akasema akaenda akaichukua na akaenda akauza. Aliuza kwa shilingi 2100 na baadaye akamnunulia huyu dadake mbuzi wa kike, na anasema mbuzi wa kike huwa na bei kushinda ya kiume.
Yes. Ya kiume.
Okay.
Wajua manake? Kwa sababu atazaa. Kwa hivyo ataongezeka.
Oh, utaenda kuzaa. Na by the way huwa naambiwa mbuzi wanazaana sana eh?
Tena kuna sehemu wanazaa hata mara 3 kwa mwaka.
Okay, akauza kwa 2050 bob. Kwa hivyo hapa alikula 50 bob, lakini pia anasema alitumia 150 kwa safari. Kwa hivyo ukitoa hiyo 50 ni kama alienda hasara ya 100.
Hasara.
Lakini licha hayo dadake alimkemea sana akisema kwamba ni kama amemgonga, labda aliuza ule mbuzi kwa bei ya juu akakula ile faida pale. Kwa hivyo baadaye ndio kakosana, hawajakuwa akizungumza vizuri. Kwa hivyo ameleta patanisho ili tuone kama tunaweza kurejesha uhusiano. Dadake Bibi Joan, nisikia anasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana. Na hii ni wapi mbuzi ni 2000?
Uko shago shago. Wewe unajua una compare mbuzi wa hapa Kiamaiko ambao ni karibu 8,000.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom. Twaweza.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the
Sasa Joan kwani amezima simu ama nini jamani? Na alikuwa anapatikana hapa.
Please enter your complete PIN number.
John, tafadhali, tafadhali washa simu yako tuongee. Tunajaribu kupigia simu kutoka hapa Radio Jambo. Na sidhani kama ulifanya makosa, uliuliza tu maswali. Kwa hivyo naomba tuongee. Halo Joan. Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo kitengo cha patanisho. Sasa kuna huyu ndugu yako anaitwa Emmanuel, si unamjua? Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikosana kidogo na angependa kukuomba msamaha kama dadake mkubwa. Joan, mbona unacheka? Umeshangaa sana Emmanuel amekupeleka patanisho. Ametulilia hapa anasema ulimpatia mbuzi aenda auze. Ye akauza vizuri na akanunua ingine, lakini ukalalamika ni kama amekugonga kidogo. Ilikuwa ni kweli ama si kweli, Joan?
Tutaongea kesho.
Ati?
Tutaongea.
Yuko hapa kwa line. We Emmanuel.
Hello.
Hebu omba dadako msamaha asikie.
John. Hello. Hello.
Hello.
Emmanuel, ongea na Joan.
Hello.
Nimesema tutaongea na yeye kesho.
Lakini Joan, unajua kuna mashabiki ungependa kujua hii kesi vile inaisha. Sasa ukisema mnaongea kesho na tayari yuko kwa line, si mngeongea tu sasa hivi ya kuomba msamaha? Alafu
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu. Emmanuel,
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press
uko kwa line?
Eh?
the pound key.
Dadako amekata simu.
Ai, haki.
Amekata simu ni kama labda hataki kuongea, lakini anasema mtaongea kesho na anasikia anacheka cheka tu.
Unajua huwa ukimpigia simu anakufanyia tu madharau, saa zingine achukue, saa zingine aache tu ingie kabisa. Sasa kama jana nimpigia simu tukaongea na yeye, lakini hatukuelewana vizuri. Nitaka nimuombe jana msamaha, lakini ikashindikana. Lakini si jaribu tena haki.
Lakini kama anasema mtaongea kesho, kuna haja ya kumlazimisha aongee?
Haki tafadhali tu nakuomba tu.
Nimpigie tena.
Jaribu tu tena.
Haya, shikilia hapo kidogo. Lakini Joan pia anacheka cheka tu. In fact, Joan na Ghost same WhatsApp group. Au unaweka kwa WhatsApp group moja ya kucheka cheka. Acha nijaribu kumpata tena tusikie.
Please enter your complete PIN number.
Joan. Yeye anacheka tu. Na huyu ndugu yake naye anasema ana madharau. Sasa nashangaa.
Kama achukui simu zingine na akimpigia hata azungumzi, unajua hiyo ni madharau pia.
Acha nijaribu kumpata tena. Hey, Joan.
Yaani alijaribu akaongea na mimi ikashindikana, ndiye akakuambia wewe ama ni nini?
Anasema jana alijaribu kupigia simu lakini haukushika.
Nilikuwa mbali na simu. Nilipata tu sasa nilipata missed call, but sikuwa na credit ya kumtafuta.
Ah, hauko na credit.
But angeniambia kwanza ndiye akwambie wewe. Sasa ndio nasema nitaongea na my brother mkubwa, then to solve hiyo problem. Hawezi akakuitisha tu kwako bila mimi kunijulisha.
Okay, lakini shida kuu ilikuwa ni bei ya hii mbuzi ama kuna maneno mengine tofauti?
Please enter the number you wish to
Hey.
Do.
call and then press the pound key.
Joanna amekata simu tena. Hataki kuongelea hii story. Lakini anasema ataongea na ndugu yake mkubwa ili waweze kuzungumza.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We Emmanuel, umesikia vile dadako anasema?
Yes. Nimesikia.
Anasema ataongea na dadako na ndugu yako.
Yes.
Alafu muone vile mna resolve that problem. Lakini nimjaribu kumuuliza kama kuna maneno mengine, amekata simu tena.
Yeah. Unajua hata hiyo nini madharau yake ilifanya hata tangu nioe bibi sijawahi kumpeleka akaona shemeji yake.
Ati tangu?
Tangu nioe sijawahi peleka bibi yangu huko kwake juu ya ile madharau yake. Sasa si unaona ukimpigia simu na anakata, unampigia hataki kuongea na mimi. Si hiyo sasa ni kama madharau.
Okay, lakini kumbuka ni dadako mkubwa, kwa hivyo labda anakuchukulia kama wewe ni mdogo wake na hufai kufuatilia fuatilia mambo yake sana.
Na niseme kama ananisikiliza saa hii, acha nimwambie ajue na tumetoka na yeye, tumepitia maisha magumu, alafu baadaye saa hii anakuja kugeuka. Wakati alienda kwake ajue mimi ndiye nilikuwa karibu na yeye. Lakini siku hizi amenigeukia, acha tu anikeukie basi tuishi vile anataka sasa.
Lakini Emmanuel, mbona unasema huyu mwanadada ama huyu dadako amekugeukia ilhali mlikosania hii mambo ya mbuzi tu?
Yeah.
Kuna mambo mengine tena?
Ni ile tu ya mbuzi tu, hakuna mambo ingine haki.
Na kwa nini unasema amekugeukia jamani? Na hata amesema ataongea na ndugu yako mkubwa ili muongee.
Sasa hata hiyo sielewi juu wakati alinipigia simu Nilikuwa kwa sister yangu mkuu, yule mkubwa sasa mwenyewe. Alafu mpaka akaongea na sister yangu akamwambia nataka huyo jamaa kuja aende achukue mbuzi kwangu. Aenda ni hiyo tu, hakuna mambo mengine aki.
Na kwa nini unasema amekugeukia? Hilo ndio swali ambalo nauliza.
Kunigeukia sijui kwa nini amenigeukia juu wakati ukienda kwake
Okay. Haya. Oh, ukienda kwake anafanya nini?
hata hawezi akakuchukulia kama amekuona mbele yake.
Oh, anaona ni kama ni mtu tu amepita hapo.
Anakuona tu ni kama hata ni kama hakutambui.
Hata kupika kupiki.
Ananipikia viazi tamu.
Okay, Emmanuel.
Unajua kuna yes.
Ngojea dadako akupigie simu baada hapa. Ama labda hapo kesho kama vile amesema.
Yeah.
Na mtaweza kusuluhisha hayo mengine ambayo yamebaki, eh?
Yeah, alafu unajua kuna siku nyingine nilienda kwake akanipikia chai nyeusi na kumbe kumbe.
Emmanuel, Emmanuel, wacha maneno mingi.
Yeah.
Haya mambo yote ambayo unatuambia itatusaidia kwa sasa. Dadako amesema atakupigia simu na mtaongea na mmalize hayo mambo ambayo yamebaki. Hata kama ulipikiwa chai na kumbe kumbe, hayo ni mambo ambayo mtasuluhisha, sawa?
Sawa.
Haya, kwa heri ya kuonana na uwe na siku njema, eh?
Sawa.